Na weekend hii iliyopita Bongo Tanzania Design tumesimama kwenye map ya dunia kwa mshikaji wetu kutoka WCB, namzungumzia Rayvanny, kuchukua tunzo ya BET kwenye kipengele cha Viewers Choice Best International Art. Asalia muda mfupi ambao nazungumza sasa hivi ni kwamba atakuwa anatua Bongo Tanzania, so kama utakuwa around hivi unaweza kusogea pande za airport mida fulani hivi ya saa 8 hivi uweze kumpokea mchizi kwa shangwe na vitu kama hivyo vipi. Lakini baada ya mchizi kutangazwa kuchukua tunzo hiyo, hivi unajua kwamba kuna deals tayari zimeshaanza kufunguka. Ni deals ngapi? Rayvanny akaona siwe kesi ashia na sisi kupitia 255 ya Double XL.
Kwanza nashukuru Mungu baada ya kuchukua tu tuzo walipokuwa wametangaza pale, wametangaza washindi. Kuna kampuni moja ya dhahabu ambayo ilitengeneza kama kidude hivi kinajifunga kinajifungua, kina picha ya kila mshiriki, lakini imetengenezewa gold. Unaweza kuiona kama coin. Nilipost hata kwenye Instagram yangu. So kampuni ile pale ya dhahabu pia walikutana na management yangu, alikuwa anaongea pia na Bostale. Kuna makubaliano ambayo bado tunaenda kukubaliana nao, kuna deal ambayo alikuwa anataka kunipa. Na pia kuna makampuni mengine ambayo pia alikuwa anazidi anatucheki, na watu wengine pia connections zingine zilikuwa zinakuwepo. Kwa namshukuru Mungu kwamba sio tu kuchukua tuzo, lakini pia naona kwamba kuna connections zimeanza kufunguka na watu wameanza kuona kabisa kwamba kwa Rayvanny kuna kitu.